Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, basi ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Tembo Soka Club, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club umeweza kupendezwa na matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata siku ya leo, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu twende eneo la comment katuambie ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia siku ya leo kutokana na ubora ambao ameweza kuonyesha katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Tembo. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 11 kupitia kwa mchezaji Luis Jose Miquissone aliweza kufunga bao safi mara baada ya mpira mzuri uliotengwa na mshambuliaji mpya Fred Michael Kolban, na bao hilo tunaona likaenda kudumu mpaka dakika ya 31, na ndipo Simba kupitia kwa Sadio Kanouté aliweza kupiga krosi, kisha Saido Ntibazonkiza Godfather from Bujumbura akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria halftime, basi mnyama Simba alikuwa kifua mbele kwa mabao 2-0. Katika kipindi cha pili kocha akaweza kufanya mabadiliko na kumtoa Miquissone, akaingia Saleh Karabaka na kumtoa striker anaofahamika kwa jina la Edwin Balua, nafasi yake akachukua mchezaji Pa Omar Jobe, na bila kumsahau mchezaji Fred Michael Kolbani aliweza kutoka nafasi yake akaingia Ladack Chasambi. Basi sabu hizi zikaweza kuipa mabao klabu ya soka ya Simba, kwa sababu klabu ya soka ya Simba katika dakika ya 81 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Saleh Karabaka, mara baada ya Saido kupenyeza pasi nzuri akaweza kuscore bao safi na ni bao la tatu kwa upande wa Simba. Lakini haikuchukua muda mrefu, dakika ya 82 Pa Omar Jobe, mshambuliaji mpya wa Simba kutokea Gambia, akaiandikia klabu ya soka ya Simba bao la nne mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Tembo. Hakika leo mnyama Simba ameweza kuupiga mwingi.